Hili ni jambo ambalo limepelekea watu wengi sana kuwa na huzuni na kuwa na maswali mengi sana kichwani kwao kuhusiana na ishu nzima ambayo imetokea hivi karibuni. Kama ambavyo unajua, tumesikia mambo mengi na tumeona mambo mengi sana kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini kwa kitendo ambacho kimefanyika siku ya Idi, kikweli kimeleta maswali mengi sana. Sasa hivi Diamond Platnumz alikuwa ni yuko bize, amesafiri sehemu mbalimbali, lakini Idi akaona isiwe kesi arudi Tanzania. Hivyo siku ya Idi Diamond Platnumz alisherehekea pale nyumbani kwao, Mbezi pale nyumbani kwake. Sasa kuna maneno mbalimbali ambayo yameweza kufufuliwa na kuibuliwa na Watanzania pamoja na watu ambao wameifuatilia kwa ukaribu kabisa familia ya Diamond Platnumz. Kuna kitendo ambacho familia ya Diamond Platnumz imekifanya kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa kama hana nuru kwenye familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi sana ukiingia Instagram mama Diamond Platnumz kumposti mtoto wa Hamisa imekuwa ni nadra sana, na mara ya mwisho kama sikosei ilikuwa ni 2018, na alivyomposti baadaye tu akamfuta, watu wakasema kwamba uhasama wa Hamisa pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz umepandikiza chuki kwa mtoto au mjukuu wake. Hili jambo watu wanasema si sawa kabisa, kwa sababu kama una chuki na mama basi usimchukie mtoto, kwa sababu yule mtoto ni damu ya Diamond Platnumz. Hivyo kuna maneno mengi sana yameongelewa. Sasa siku ya Idi Diamond Platnumz alikuwepo nyumbani kwake peke yake. Kuna video mbalimbali ambazo alikuwa na posti, lakini watu wanasema Diamond Platnumz mara ya mwisho kuonana na huyu mtoto ilikuwa kama sio 2020 basi ni 2021 mwanzoni kabisa. Baada ya hapo Diamond Platnumz hajakutana kabisa na Dylan. Watu wanasema siku kuu ya Idi ingekuwa ni vizuri sana yule mtoto angekaa chini na kuweza kusherehekea na baba yake, kwa sababu yupo Tanzania hapa hapa na Diamond Platnumz yupo Tanzania. Ingekuwa ni rahisi kwa wao kukutana, na sikukuu nyingi sana watoto hupenda kusherehekea na wazazi wao. Lakini cha kushangaza sana, familia ya Diamond Platnumz ilikuwa mbali kabisa na Dylan na wala hawakuhangaika kusherehekea sikukuu na mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa kuna maswali mbalimbali ambayo yameibuka na kama ifuatavyo. Wanasema, je, Tiffah pamoja na Nillan wangekuwepo Tanzania, je, unahisi Diamond Platnumz asingeweza kusherehekea na wale watoto au inakuwaje? Hili ni jambo ambalo halijakaa sawa kabisa na ni jambo ambalo linaleta maswali mengi sana bado. Wanasema huyu mtoto alimkosea nini Diamond Platnumz? Huyu mtoto alikosea nini familia ya Diamond Platnumz? Mfano mwingine, Diamond Platnumz akienda South Africa, moja kwa moja anafikia kwa Zari na utakutana na picha mbalimbali ambazo watapiga na Tiffah, watapiga na Nillan, inakuwa inapendeza zaidi. Lakini wapo Tanzania, Diamond Platnumz yupo Tanzania hapa hapa na mtoto wa Hamisa yuko Tanzania. Kukutana kwao imekuwa ni nadra sana na hakuna picha, hata picha zizidi kama tano hivi, sidhani kama kuna picha zaidi ya tano tangu mtoto azaliwe. Watu wanasema kwamba hili jambo si zuri kabisa. Idi ilikuwa ni siku nzuri kabisa kwa Diamond Platnumz kukaa chini na huyu mtoto wa wazee wakaenjoy kabisa kama baba na mtoto. Na si tu Diamond Platnumz, hata familia nzima ya Diamond Platnumz imehusishwa katika hiki kitendo ambacho wamekifanya kwa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Hata kama wana chuki na Hamisa, basi itabidi wakae vizuri kabisa, wakae kwa amani na mtoto wao. Sasa imagine mtoto huyu akija kuwa mkubwa, anatazama zile picha za Tiffah na Nillan pamoja na msanii Diamond Platnumz pembeni, unahisi atajenga picha gani kichwani kwake kwamba baba alikuwa anapendelea familia fulani zaidi ya familia fulani? Itabidi Diamond Platnumz popote atakaposikiliza hii au familia ya Diamond Platnumz itakapo kutana na comments za aina hii Instagram, basi iweze kuchukua maamuzi na iweze ikakaa karibu kabisa na huyu mtoto, kwa sababu bado mtoto anahitaji malezi ya pande zote mbili, upande wa mama na upande wa baba, ambapo ndio kwa kina Diamond Platnumz. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hapa ni channel yako pendwa kabisa. Hapo chini niambie una mawazo gani kuhusiana na issue nzima ya familia Diamond Platnumz kuwa mbali na mtoto wa Hamisa Mobetto kipindi cha Idi. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.